Mambo vipi? Hii ni Benciko Creativity, kipindi na The Interview. Mimi ni Shaban Omari na leo tunaenda kuongea na muhimili ambao unajenga serikali hapa katika chuo cha elimu ya biashara, na huyu si mwingine ni mwenyekiti wa bodi ya maadili na mahakama, na hii ndio ofisi yake. Tuende kujua, tufahamu jinsi gani ambavyo wamejipanga yeye na timu yake nzima, kueleza taratibu ambazo mwanafunzi anatakiwa afuate akiwepo hapa chuoni, kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mwanafunzi huyu akakosa ama akasitisha masomo yake, vitu gani ambavyo anatakiwa avitenge navyo awepo hapa chuoni katika kampasi hii ya Dar es Salaam. Chuo chetu cha CBE ambapo kimejengwa tangu mwaka 1965 likitokea agizo kuu la serikali kupitia bunge lake tukufu kwamba kianzishwe chuo cha elimu ya biashara ili Watanzania wapate elimu ya biashara tukaweze kufanya competition katika soko la ajira. Mimi ni Shaban Omari, nyuma ya kamera ni Benciko. Hii ni Benciko Creativity, ubunifu unaoendelea. Sasa twende ndani tukaongee na mwenyekiti. Na kama nilivyokuambia, leo tunaenda kuongea na mwenyekiti ambaye anatengeneza muhimili wa serikali katika serikali ya wanafunzi katika chuo cha elimu ya biashara. Inatengenezwa na mihimili mitatu: kuna bunge, kuna mahakama na kuna serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Khalifa Khalifa ambaye ni Mheshimiwa Rais wa awamu hii 2023 2024. Kama nilivyokuambia, tupo na wageni mzito leo Benciko Creativity. Tukumbuke tu kwamba tunaendelea kupewa shavu na chuo cha elimu ya biashara CBE. Na Mheshimiwa, nikaribishe basi mheshimiwa.
Sawa. Karibu sana, karibu sana.
Na mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kawa, upo vizuri?
Karibuni sana.
Miongoni mwa vyuo ambavyo tumetembelea, viongozi wote ambao tumewahi kufanya nao the interview, wewe ndio kiongozi msela pekee yako.
Usela huu sio usela.
Naam.
Usela hauonekani hivi.
Naam, huo ni nini mheshimiwa?
Huu sio usela.
Huo tunahitaji.
Ni lifestyle tu ambayo mimi nimeamua kujiweka kama wanafunzi wengine wa kawaida.
Tukianza kwa haraka haraka, sisi ni wanafunzi tunafahamu changamoto gani kwanza ambayo ulikutana nayo kwa mara ya kwanza ulivyoingia
Kwenye uongozi ama chuo kama chuo kuja kusoma.
chuoni? Naam.
Changamoto ya kwanza ambayo naikumba sana watu wanaokuja kuanza chuo kwa mara ya kwanza, hususan kwenye kipindi hiki cha usajili, ni kuna matapeli. Hivyo mtu anaweza akaja hapa akatapeliwa, akaambiwa bwana twende ukalipe, akapewa control number nyingine, akapewa labda account number, akaenda akalipa kwa mtu bila yeye kujua, baada ya kulipa kwenye account ya chuo. Hivyo kwa hizo changamoto, lakini pia tumezitatua kwa kupointi baadhi ya viongozi kutoka CBESO katika kushiriki, na viongozi hao pia wamepewa sare. Kwa mtu sio vyepesi kuibiwa tena kama ilivyokuwa awali.
Uliwahi kukutana na kadhia yoyote ile wakati ambapo unafika hapa chuoni, labda kama ambavyo ulivyosema kwamba uliwahi kukutana na mtu ambaye akakutapeli fedha pengine ama kifaa chako chochote?
Na mimi hususan kwangu mimi hapana, lakini nimeshashuhudia watu wengi ambao wanakuja kulalamika kwamba wametapeliwa.
Naam. Sasa ndo tunaanza rasmi interview. Hiyo ilikuwa tu fungua fungua. Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Simango Simango na ni mwenyekiti wa Judicial Organ ama chairperson Judicial Organ, Chuo cha Elimu ya Biashara, Serikali ya Wanafunzi.
Naam. Judicial organ ni nini?
Judicial Organ kwa Kiswahili tunaita mahakama, ni muhimili ambao upo katika student organization ili kuform government kwa ujumla. Tunajua kabisa serikali inafumiwa kwa organ tatu. Ipo judicial organ, ipo parliament na serikali kuu, ambayo serikali kuu ipo chini ya Mheshimiwa Rais, lakini judicial organ ipo chini ya Chief Justice ambaye ni mimi, lakini pia bunge lipo chini ya speaker.
Naam. Kazi kubwa ambayo mwanafunzi ambaye anajiunga sasa hivi, tunafahamu kuna wanafunzi wapya ambao wamefanikiwa kujiunga na chuo chetu kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024, pengine hajui haswa nyinyi mnahusika na nini?
Sisi kama judicial organ, sisi judicial organ tunahusika na kusimamia haki ya mwanafunzi na sheria kwa ujumla.
Naam. Haki na sheria. Haki ya mwanafunzi ni ipi mheshimiwa?
Haki ya mwanafunzi ni pale ambapo mwanafunzi anakuwa na haki, lakini kuna kitu kinaenda hivyo, yani tofauti. Kwa mfano labda eti mwanafunzi anatakiwa apate haki yake kwamba kupewa coursework na mwalimu. Umeona vitu kama hivyo. Kuna walimu wengine hawatoi coursework, au kuna walimu wengine labda amefanya kitu tofauti na utaratibu ambao unatakiwa ufanyike.
Hivyo basi mwanafunzi inabidi apate haki yake, lakini sehemu ya kuanzia ya kwanza ni judicial organ. Lakini pia mwanafunzi atakapoibiwa kitu, atakapofanya nini, utapeli wote atakaofanyiwa atakuja kuripoti judicial organ.
Kama nilivyokuambia, kuna mwanafunzi ambaye anafika katika mwaka huu mpya wa masomo 2023 2024, hafahamu chochote kuhusiana na sheria za chuo chetu, si ndivyo? Sheria gani kubwa ambayo mwanafunzi anaweza akaivunja na ikamsababishia kufukuzwa chuo?
Sheria kubwa ambayo ipo, yani normal condition, hiyo ndio sheria kubwa ambayo mwanafunzi akivunja moja kwa moja anafukuzwa chuo, na ni ya mtu mwingine anaweza kaiona ni ya kawaida. Kwa mfano, kitu cha kwanza ni kupigana. Kitendo cha kupigana na mwanafunzi mwenzako hauna chuo.
Hiyo ndio kubwa.
Hizi nyingine, hii ambayo ni kubwa, lakini pia watu wengi wanaichukulia kama informal. Unajua kila sehemu yoyote ile kuna sheria. Uendi ukasoma, ukaenda uendi kwenye organization yoyote ile ukakosa sheria. Huo unafanya kazi, huo unafanya nini? Sasa hata mashuleni huko ulipokuwa kuna sheria za shule, basi hata chuo kuna sheria.
Sawa.
Kwa ni kama hiyo ya kupigana, ukipigana tu hauna chuo. Nyingine cheating case hizi zipo kidogo kwenye academic sana.
Okay. Na uliwahi kukutana na issue yoyote kubwa ambayo tangu uingie kwenye uongozi wako utasema hii issue maishani mwangu kote sitoweza kuisahau?
Issue kubwa yani kama changamoto ya wanafunzi.
Changamoto ambayo inahusiana na ofisi yako.
Ya, nishashuhudia mtu alipigwa mpaka akatoka damu. Nikaletewa kesi ofisini, tukaenda hadi nanilii, tukaenda kwenye kikao cha disciplinary committee, tukamfukuza yule mwanafunzi chuo. Kiukweli mimi mwenyewe niliumia kwa ile yule mwanafunzi alienda hospitali nini hivyo, siwezi kusahau hicho kitu.
Ni sawa sawa. Kwa haraka haraka sasa, mheshimiwa, maana pia muda wetu hautoshi, tunafahamu kwamba una majukumu mengi ya kufanya. Tunajua kwamba tupo kwenye harakati za kupokea wanafunzi wapya. Vitu gani ambavyo unawashauri wanafunzi wapya na kuwakumbusha?
Kitu ninachoshauri wanafunzi wapya, kwanza sisi tuna program moja. Yaani ningependa hata kila mwanafunzi ambaye anaingia sasa hivi, anayeanza hata ambaye yupo, tungependa sana katika uongozi wetu wa Judicial mpaka anatoka tuwe kila mwanafunzi pia basi awe na I mean examination rules, au pia awe na sheria zote za chuo kwa mwanafunzi, ili mradi wanafunzi waweze kuzijua sheria, kwa sababu kuna wanafunzi wanavunja sheria, afu tunaingia disciplinary committee, unamwambia kwamba hapa ndo ulipokosea, hapa na hapa, vifungu tunamtajia ambavyo mwenyewe hajaenda kuviona. Kwa hiyo tungependa wanafunzi wazijue sheria. Kwa
Mwisho, wito kwa wanafunzi wapya na wale ambao wanaendelea, wito wako ni nini?
Mimi nasema tu kwamba chuo cha elimu ya biashara ni chuo kizuri sana ambacho kinatoa elimu, lakini pia unaweza ukajiendeleza kwamba sasa hivi tuna kidogo tuna uhusiano na ubalozi wa Russia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapata opportunity ukiwa katika chuo cha elimu ya biashara. Kwa hiyo karibuni sana, njooni mpate elimu ya biashara.
Naam, anamaliza hivyo mwenyekiti wa Judicial Organ akikutukaribisha wanafunzi wapya na wale ambao tunaendelea katika chuo kikubwa kabisa upande huu wa jangwa la Sahara. Nami sina la ziada hapa katika ofisi kubwa kabisa na kuaga hivyo mtazamaji wa Benkiko Creativity. Tukutane tena kwenye vipindi vingine vingi hapo mbele. Mimi ni Shaban Omari, mpaka tena muda na wasaa mwingine. Salia na Mwenyezi Mungu. Bye bye.